Yanga ilishaingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuiondosha El Merreikh, na leo hii Simba imeingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuiondosha Power Dynamos. Lakini Jemedari Said Kazumari yeye anadai kwa msimu huu Simba wameingia makundi kinyonge kushinda misimu yote walioshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Jemedari yeye ameandika hivi: Simba imeingia makundi Champions League kinyonge kuliko wakati wote kwenye maisha yake. Kanuni ya bao la ugenini limeipitisha mnyama kuingia hatua ya makundi Champions League ya Afrika. Inaingia makundi Champions League kwa mara ya nne kwenye misimu sita, huku msimu mmoja katika misimu hiyo sita wakiingia kwenye kombe la shirikisho. Mara zote hizo msimu huu imeingia kinyonge baada ya kushindwa kushinda mchezo wote, wakitoka sare Zambia 2-2 na Dar es Salaam 1-1, aggregate 3-3. Hivyo kanuni imeibeba Simba. Alimuhimu wameingia huko makundini, lakini timu inapaswa kubadilika. Wanaonekana wako unga unga, hatua inayofuata ni ngumu. Hiyo ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, yeye akikiri kwamba Simba msimu huu wameingia kinyonge sana kushinda misimu mingine. Lakini Yanga jana, Yanga wameonesha ubabe, waliishia tu hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliomalizika, huku USM Alger akiwa bingwa. Lakini katika msimu huo uliomalizika Simba aliishia hatua ya robo fainali akitolewa na Wydad Casablanca, huku Al Ahly ya Misri akiwa bingwa. Lakini kwa msimu huu Simba imeshindwa kufua dafu katika mechi zake zote za ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Yanga iking'ara katika mechi zake zote. Mechi ya kwanza walishinda 2-0 na walicheza katika uwanja wa ugenini, lakini mechi inayofuata wakashinda 1-0, na hivyo Yanga ikaitinga hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kibabe kushinda Simba hii leo, na Jemedari Said Kazumari amethibitisha hilo.